Na polisi kaunti ya Nakuru wameanza uchunguzi kuhusu kisa kimoja ambapo mwanamume mmoja wa umri wa miaka 40 katika eneo la Afraha alimuua mkewe katika hali isiyoeleweka. Kwingineko, polisi wanachunguza dhehebu moja huko Murang'a kwa madai ya kuwazuia wafuasi wake kwenda kwa matibabu wanapougua.
Kisa hicho cha usiku wa manane ambapo yadaiwa Polo Chieng mwenye umri wa miaka 40 alimuua mkewe kimewaacha vinywa wazi wakazi. Kulingana na mashahidi, wawili hao walirejea nyumbani usiku na kisha kukazuka ugomvi kati yao pindi tu walipoingia kwenye nyumba, na majirani waliovutiwa na makelele walipowasili kujua kilichokuwa kikiendelea walikumbana na haya ya kutamausha.
Scene of the murder, we have recovered a knife and was kept as an exhibit. So the investigator have already started and the body have been taken to PGH Hospital mortuary.
Na huko Samburu, polisi waliokuwa katika harakati za kumtafuta msichana aliyepotea walinasa kilo 15 za bangi. Mwenye nyumba ambako bangi hiyo ilinaswa sasa amekwenda mafichoni.
Ingawa tulipata msichana, lakini kijana alitoroka. Kurudi pia kwa ndani ya nyumba tukapata bangi. Tukapata bangi ndani ya nyumba ambazo zimeroliwa, zingine tumepeleka bado kwa pale pale kwa ofisi. Lakini pia tukaona kwamba ni kama hiyo uchunguzi ambao tumefanya haijatosha. Ilibidi turudi tena mahali hapa hivi tuangalie zaidi. Tumepata bangi imeshimbwa chini ya mchanga na pia tumepata zile ambazo zimepandwa pia.
Na tungali katika kaunti hiyo hiyo ya Samburu, hali tete bado imegubika kituo cha biashara cha Suguta Marmar baada ya mwanamume mmoja kuuawa na majambazi waliojihami siku ya Jumanne usiku. Naibu wa kamishna wa kaunti hiyo John Otieno amethibitisha kwamba watu wengine watatu pia walijeruhiwa kwenye kisa hicho cha saa 1 jioni. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Maralal.
Treat this as normal robbery incidents, and therefore the security agencies are doing all that is possible to make sure that the concerned perpetrators are brought to book.
Hatimaye polisi katika kaunti ya Murang'a wanachunguza dhehebu moja katika kijiji Ngurunga kwa madai ya kuwazuia wafuasi wake kwenda kwa matibabu wanapougua. Hii inafuatia kisa ambapo mwanamke mmoja alifariki akijifungua baada ya jamaa yake kukataa kumpeleka hospitalini.
Kifo ya msichana mdogo akienda kupewa mtoto anaambiwa kulingana na itikadi za dini hastahili kuenda kwa hospitali. Kwa hivyo msichana anafaa kushughulikiwa na daktari, lakini sababu dini imekataa anakufia kwa nyumba. Hypocrisy ya hali ya juu katika kanisa hii ya hii dhehebu.
Caroline Kamau nikiripotia Darubini.
Naam.